Bana, mambo vipi mwanamichezo? Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Simba dhidi ya Azam FC umetamatika na wekundu wa Msimbazi wakivuna alama tatu muhimu. Wekundu wa Msimbazi wakipunguza gap lake dhidi ya Azam FC, lakini gap lake dhidi ya Young Africans kwenye wakati ambao wengi walikuwa wakiomba mechi iweze kutoa sare, lakini kwenye wakati ambao wengi walikuwa wakiomba Simba aweze kufungwa na kuendelea kujiweka kwenye wakati mgumu, kwa maana kuna watu hataki kumuona mnyama akishiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao, lakini maombi yamewakataa. Mnyama akitumia mbinu ya kutafuta michuano ya kimataifa amemkanda Azam FC, huku Zanzibar Finest akipoteza nafasi ya kuweza kumpiku Stephane Aziz Ki kwenye wachezaji wenye magoli mengi ligi kuu ya Tanzania Bara. Baada ya mchezo huo kutamatika, wekundu wa Msimbazi wakimfunga Azam FC, afisa habari wa Young Africans kama kawaida, kama ilivyo jadi yao, utani ni swala ambalo liko mbele kwenye vilabu hivi viwili, Young Africans dhidi ya Simba. Wao kumbuka jana waliondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Anasema kwamba mai wetu kagoma kabisa, wananchi tusishare na wenzetu wa mjini, kwa sababu hawa Simba Sports Club naona kama wanarejea kwenye fomu yao baada ya kushinda mchezo dhidi ya Azam FC, mechi ngumu, mechi ambayo raundi ya kwanza walipoteza alama 2, lakini sasa ni kama wamerejea kwenye confidence, kwenye running track ya kwenda kutafuta chochote kitu mwisho wa msimu kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Lakini sivyo bahati ni kwamba wamekwisha kuchelewa. Young Africans wametengeneza gap kubwa, lakini lolote linaweza likatokea. Kama akidondosha alama, basi Simba akapata na alama, inaweza ikawa nafasi yake kuweza kurejea kwenye nafasi nzuri ya kwenda kupambania namna gani ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba leo wamecheza kikubwa, wamecheza kuonesha Azam FC kwamba mtoto mdogo hata kama atakuwa mkubwa basi hawezi kumzidi kaka yake ambaye amemtangulia mjini. Mnyama amemnyoa Azam FC goli zake safi kabisa, lakini pia Azam FC wanajutia kupoteza mchezo mwingine. Kwa nini wasingecheza Azam Complex Chamazi? Huenda wangepata ahueni ya uwanja wao wa nyumbani, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa sasa unazidi kuwakataa. Wamechukua kipigo, wamepoteza alama tatu kwenye mchezo wao wa nyumbani. Unafikiri nani atakwenda kumsimamisha Simba Sports Club katika michezo inayofuata kushindwa kupanda pale nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara?